Masombo, KTN.
Na leo katika Shoka la KTN tunaibua swali linalotia hofu la ni je, ni nani aliyetupa vitoza machozi na hata risasi ndani ya kanisa? Tukio lililoshuhudia wa Nyeri wakati wa ibada iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua limeibua ghadhabu kubwa. Mwanahabari Haman Kamariki anatoa picha kamili ya fujo, unafiki na hatari ya kisiasa katika makala ya wiki hii, Shoka la KTN.
Hebu tazama video hii, video ya mtoto ambaye anamwaga machozi baada ya gesi kurushwa ndani ya kanisa. Video hii inanitia huzuni sana. Karibu katika Shoka la KTN. Jina langu ni Haman Kamariki. Taswira inayoonekana katika ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya siyo ya kupendeza, na iwapo hali hii itaendelea hivi, ukweli ni kwamba tunaelekea pabaya, tena pabaya zaidi. Hali kama hii ilishuhudiwa mwaka jana Nairobi, Murang'a, na sasa kisa cha hivi punde kikashuhudiwa eneo la Witima, kaunti ya Nyeri.
Hawa jamaa tukienda polisi wanawaita.
Kwa mujibu wa serikali, vitoa machozi vilitupwa na mtu asiyejulikana. Labda tuseme ilikuwa ni pepo iliyokuwa kanisani.
One registration number GKB 765X was accompanying matatus from a certain circle.
Mlisema wajinga waliisha Kenya, na ni kama mlisahau kwamba vitoa machozi haviko mikononi mwa raia, na sote tunajua hivyo. Wanaorusha kanisani ni akina nani?
How come you blame them when you ought to have, you ought to have protected the Kenyans?
Alafu zikaja kauli, kauli za viongozi. Hawakusubiri ukweli, walikimbilia hitimisho la bure ili kufurahisha wakubwa wao. Waziri Geoffrey Ruku anasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye alipanga fujo. Hebu msikize.
Stop manipulating people of Kenya, lying to the people of Kenya, all manner of propaganda to the people of Kenya, to the extent of carrying goons, hooligans, carrying guns and tear gas to a church.
The question I'm asking, why are you only attacked in churches?
How do you know they were goons? How do you know they had planned to be the attackers of the day?
Naomba Ruku na wenzake wanijibu. Je, Gachagua pia alikodi gari la polisi GK ili likuwe likiwalinda wahuni? Hebu Ruku nieleze kama kweli Gachagua ana uwezo huo. Je, alikodi pia maafisa wa polisi wenye bunduki na sare rasmi? Na kwa taarifa yako Ruku, risasi zilitumika, zilikusanywa eneo la tukio. Je, hii pia ilikodiwa na Gachagua? Vita na mapigano hutoka wapi? Hayo ni kulingana na Yakobo 4:1. Na kama kweli Gachagua alitangaza au kutenda haya yote, mbona maafisa hao basi bado wapo kazini? Hebu nikukumbusha Isaya 5:20 ambayo inasema, ole wao waitao uovu wema na wema uovu.
Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa.
Kama hivyo basi hatuna tena dola, na tukio la Nyeri si geni, tumeliona hapo awali. Murang'a, Nakuru, Nairobi, Nyandarua, Kiambu, tarehe tofauti lakini hali ile ile. Kenya imepitia kipindi cha giza. Hapo awali tunakumbuka mwaka 2007, 2008 majirani waligeuka maadui, tulizika watu wengi. Hebu wazia hili, viongozi wetu wa kisiasa hawa huenda kanisani, wanapiga magoti kanisani, huvaa sare za kanisa tofauti tofauti, huimba nyimbo zisizo na sauti au wanaimba kwa sauti ambazo zinaenda kombo, lakini kwa ujasiri. Huomba pia waombee taifa, na wanaambia wakuu kwamba muombeeni taifa letu.
So I want to ask you as religious people, as people who believe in God, to continue to pray for our nation.
Lakini mamlaka inapotikiswa kidogo tu, majibu yao vitoa machozi tena na risasi kanisani. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aache sarakasi na siasa za kufurahisha mkubwa wake na alinde taifa hili. Serikali ya Kenya Kwanza iache kuwa kigeugeu. Maafisa wa polisi hawajiamulii operesheni, wao hupokea amri. Aliyetoa amri ya gari hili na hawa wajamaa kufika katika kanisa alikuwa nani? Viongozi wa dini wako sahihi kudai kukamatwa kwa wahusika. Hata maafisa wa polisi wakamatwe. Ebu wasikize hapa.
We are asking you as the president to be in charge. Be in charge of your ministers, be in charge of your department, and allow this space for thriving politicians to come out and speak.
Hili si swala la Rigathi Gachagua au upinzani. Hili ni si swala la Nyeri pekee. Hili ni swala la kisiasa na siasa iliyopoteza heshima kwa madhabahu. Salamu zetu za shoka la KTN ziwafikie watu wa Kirurumi katika kaunti ya Nyeri. Hilo ni shoka la KTN. Jina langu ni Herman Kamariki. Tungoje tuone kama pepo litarusha pia vitoa machozi kanisani.